Okay. Hello Tanzania. Okay. Nafikiri leo tumewaletea season kali, season nzuri, season ya kupendeza, season ambayo kiukweli iko kwenye anga ya dunia na season ambayo kila mtu anaweza akaisikiliza. Kwa nini leo tumewaletea season kama hii? Season kama hii ni season ambayo lazima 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 na mwiletu na watu kama sisi, kwa sababu tuko bravo kwa ajili ya kazi hizo. Lakini pia kama una biashara yoyote, labda mfano biashara ya nguo, biashara yoyote ambayo wewe ulionayo unahitaji itangazwe, tuko huru kutangazia biashara yako, ni bure, yani hamna gharama yoyote, ni bure, yani ni bure bure kabisa, ni hamna gharama yoyote, bure bure kabisa, bure. Kwa hiyo kama utahitaji labda ni cheki WhatsApp kwa namba 068 068 alafu 0 14 14 alafu 04, yani 068 alafu 0 14 14 alafu 08. Kwa hiyo hiyo ni namba yangu. Biashara mimi nitatangaza bure, yani nitakutangazia bure, yani hakuna malipo ya aina yoyote, yani hautalipishwa hata shilingi 10, yani ni hamna malipo ya aina yoyote, na biashara yako nitakutangazia bure bure bure, kama ni mgahawa, kama ni hoteli, kama ni nguo unauza nguo, kama ni unauza mahindi, kama unauza nini, kama unauza mayai, kama unauza nini, yani mimi nitakutangazia bure kabisa, ni biashara nitakutangazia bure kabisa, bure. Yani napozungumza bure bure kweli, yani sizungumzi bure eti hela. Kama ni duka la simu ni bure, nitakutangazia bure, yani hakuna gharama ya aina yoyote. Nirudie tena, hamna gharama ya aina yoyote. Mtu asikudanganye, hakuna gharama ya aina yoyote. Yani nitakutangazia biashara yako bure. Okay, basi moja kwa moja tuende kwenye Profesa. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha biashara. Tuende kwenye Profesa. Sasa tunaenda kwenye movie yetu ya Profesa moja kwa moja. Leo kama nilivyokuambia kuwa nitakuja kumzungumzia Suzi kidogo hapo. Suzi nafikiri ni mtoto wa tatu kwenye familia yao kama sijakosea, na filamu hajaanzia kwa Kipara, kuna sehemu ambapo amepoanzia. Suzi ni mtoto wa tatu kwenye familia yao, watoto wa ambao waliozaliwa na mamake mzazi, pia babake mzazi. Lakini pia Suzi hajaolewa wala pia hana mpenzi na sasa yuko single, lakini pia ukihitaji ni rahisi pia kumpata. Kwa nini Suzi? Kwa sababu leo nimekuletea maisha halisi ya huyu binti, kwa sababu kwanza nafikiri tunaanza kumuona, tumemuona kwenye filamu ya Sweet of Love. Sweet Love ndo season ya kwanza kumuona. Pia tukawa tumemuona kwenye ndoa ambayo amecheza Sali pale ndani, kisha ndo tukaanza kumuona kwenye Profesa. Kwa hiyo nafikiri tuna season 5 na sasa tumeiona na tumeona House Boy pia, na yeye ndo alicheza kama star pale kwenye House Boy. Nini nimekuletea ya kwamba kabla hajawa mwigizaji alikuwa kwenye mahusiano ambayo alikuwa na wakati na mtu ambaye kwa muda mrefu na mtu kwa muda mrefu, tunasema ina maana mrefu, lakini ifikia wapi au ilikuwaje? Kisha Suzi tulimwona kasha mwigizaji anafanya kazi za kuigiza, lakini kifupi hakuelewa kwamba, lakini kwa nimekuletea ya ni kwamba Sababu na vizuri kata akipesusu pia vizuri pia hapo naye anafanya vizuri, akimwangalia baba na baba kipa na yeye pia anafanya vizuri pia. Kwa hiyo kitu ambacho nachozungumza sasa hivi akopazi kumzungumzia leo na yake na mbapia anazungumza naye yeah, lakini pia mpaka ni mwafaka kutoka kwa Pasali. Ndugu zangu, mimi ninayekuwa nawaletea hii story kila siku nawaletea story kama hii. Sababu mimi kuleta story kama hii ni kwamba nataka kila mtu amuelewe msanii jinsi msanii alivyo, yani asijiulize maswali kwamba hivi huyu msanii yukoje, huyu msanii ni nani? Nataka asiulize ya yote, maana YouTube iko kwa kazi hiyo, na lazima ujue kwamba kazi huu wa wasanii wa filamu Tanzania kwa nini uchambuzi upite kwao ni kwa sababu kuliko watu wengine. Na nikwambia filamu ya dunia bado ilikuwa haiwezi kutembea, na hii Profesa inaandaliwa kwa muda mrefu, lakini pia dunia halisi na kisha ikaanza, si pondi hapana, lakini tunazuia ile hali halisi kwa hii filamu ni filamu ambayo inaanzia chapu tu, halafu of course kama imeinuka, lakini filamu hii ya Profesa ni filamu ambayo chalizi ya muda mrefu kuandaa, kupita process ya kwenda kufanya unaona kitu kwa muda mrefu sana wakati wa maandalizi. Kwa hiyo niseme tu hakuna season kali ya kichawi kama season kama hii, maana haki ya kuwaletea stories za hawa wasanii ambao leo tunawaona hapo kwenye kapa. Kwa hiyo hii basi pia subscribe kama bado hujasubscribe kwa familia. Kisha baada ya kuwa umemaliza subscribe, njoo yako uje tupige story wote tu, kama nilivyokuwa hapo mwanzoni. Biashara na kutangazia bure kabisa. Nimeweka namba basi ni cheki anichongee vizuri, lakini kama nilivyo unapenda iende hewani ni cheki, ni tuna nyimbo labda una ni cheki nitaipost vizuri ndakia hewani na itakuwa hewani. Na kama una kitu kinataka hewani basi ni cheki hapo hewani muda tu ateta. Mimi ni kama kutauri mawazo unaweza ukazidi kuongea na kubadilishana mawazo, inaweza ikawa nzuri, lakini kama ni imezima ndio kuja. Okay. Hello Tanzania. Okay. Nafikiri leo tumewaletea season kali, season nzuri, season ya kupendeza, season ambayo kiukweli iko kwenye anga ya dunia, na season ambayo kila mtu anaweza akaisikiliza. Na kwa nini leo tumewaletea season kama hii? Season kama hii ni season ambayo lazima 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 na mwiletu na watu kama sisi, kwa sababu tuko bravo kwa ajili ya kazi hizo. Lakini pia kama una biashara yoyote, labda mfano biashara ya nguo, biashara yoyote ambayo wewe ulionayo unahitaji itangazwe, tuko huru kutangazia biashara yako, ni bure, yani hamna gharama yoyote, ni bure, yani ni bure bure kabisa, ni hamna gharama yoyote, bure bure kabisa, bure. Kwa hiyo kama utahitaji labda ni cheki WhatsApp kwa namba 068 068 alafu 0 14 14 alafu 04, yani 068 alafu 0 14 14 alafu 08. Kwa hiyo hiyo ni namba yangu. Biashara mimi nitatangaza bure, yani nitakutangazia bure, yani hakuna malipo ya aina yoyote, yani hautalipishwa hata shilingi 10, yani ni hamna malipo ya aina yoyote, na biashara yako nitakutangazia bure Bure bure. Kama ni mgahawa, kama ni hoteli, kama ni nguo unauza nguo, kama ni unauza mahindi, kama unauza nini, kama unauza mayai, kama